Motoni bwana, huo ufala.
Aya, kweli unaendaje motoni na huo?
Unaendaje motoni umechewa gift namna hizo?
Kwamba moja tu.
Moja tu miaka 84 unaishinda.
Mm.
Haya, sasa hivi tuseme tuna miaka 30, sawa?
Mm.
Tumeipata Lailatul Qadri, tumeipata siku moja.
Mm.
Ibada yake miaka mingapi? 84.
80.
84 jumlisha 30 ngapi?
100, 104.
Utafika? Utafika?
Hawezi kufika.
Haufiki.
Haufiki.
Kwa hiyo wewe sasa ndio maana ukaambiwa ili unaachwa huru na moto, kwa sababu hiyo miaka yote unahesabiwa wewe ndio umefanya ibada miaka 84.
Mm.
Sasa unaendaje motoni?
Ah.
Unakufa, yani ibada zako zipo tu zinaendelea.
Ibada zako zipo.
Kabisa kabisa, sio kumi la kuchezea hili. Ili ndio kumi kama ulicheza ya makumi mawili ya mwanzo, rahma na msamaha, ili baba usicheze nalo.
Mm.
Ili ndio la kwenda peponi hili. Kabisa Max, ili ndio la kwenda peponi, halina mjadala.
Oh.
Tunatakiwa tukeshe usiku kumuomba Mungu. Na kumuomba Mungu sio kuswali tu.
Mm. Aha.
Usidanganywe.
Mm.
Hata kumtaja Mungu la ilaha illallah, subhanallah, Allahu akbar, kuleta sana istighfari, nacho ni ibada.
Ah. Mm. Mm.
Sio kwamba usimame uswali, hata hizo nazo ni radi za ibada kufanya kumuomba Mungu.
Kumwomba Mungu.
Sisi Max dini yetu safi.
Mm.
Sisi Max ukipita njiani ukikuta uchafu umeutoa, mwiba tu njiani unapata thawabu.
Sababu.
Mwiba tu njiani unapata thawabu.
Ah, ukitoa tu chochote.
Thawabu ukitoka tu hapo mwiba unawauzi watu au uchafu, wewe ukautoa thawabu.
Mm. Mm. Kwamba umejitolea.
Umejitolea. Max ukija kwangu mimi ukitabasamu ukinichekea vizuri, yani tabasamu usinikoseshe usinionyeshe kukasirika, thawabu unaandikiwa.
Mm. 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 Ah. Kwa sababu sijakukasirisha.
Uislamu ize sana. Ngoja nikasirikia, na Mtume anasema tusikasirikiane.
Tusikasiriane.
Umeona, yani Uislamu ize alafu wepesi sana kwenda peponi. Ila sisi wenyewe sasa ndio vichwa ngumu.
Okay. Vichwa ngumu.
Si vichwa ngumu.
Hatuelewi.
Sisi si vichwa ngumu, hatusikii hata kidogo.
Au hatusomi.
Nikuulize kitu.
Mm.
Leo msikitini sinaona inajaa.
Eh.
Watu wote wanaswali, sio? Sasa umuulize, wewe umefunga Ramadhani tumbo halina kitu, una njaa, unaweza kuswali.
Wanaswali. Mm.
Lakini ikifika Ramadhani imeisha umeshiba, uwezi? Au unaonaje Max?
Wanasomaga mwana malaria.
Shibe mwana malevya. Yaani una njaa, njaa inakuuma, lakini msikitini tunakuona mara tano.
Eh. Eh. Wanataka.
Lakini wakati ambao tunaruhusiwa tule sasa, bwana pigeni chakula mchana umeshiba, unashindwa kwenda kuswali kwa ajili ya Mungu, na maji mengi unashindwa kuja kuswali.
Mm. Eh. Na maji mengi.
Ndio shida iliyokuwepo, wanadamu wamezidi kila kitu kwa ubishi.
Okay.
Mwanadamu hatari sana katika maisha, na ndio maana tumeitwa al-insan.
Mm.
Insani ni Kiarabu, Kiswahili mwanadamu, maana yake al-insan mwingi wa kusahau.
Mm.
Ndio maana tunatakiwa kama hivi mnavyofanya kina Max, tunakumbushana, tunafanyaje hivi sasa, ndo tunawakumbusha watu msijisahau na maisha ya duniani.
Okay. Mm. Eh. Okay.
Alikuwepo Nyerere kapigania uhuru hapa kaondoka, au sio bwana?
Yes. Eh. Baba wa taifa.
Kaja Mwinyi hapa kaondoka, Mkapa kaondoka, Magufuli kaondoka.
Mm. Mzee wa Luksa. Mm. Kaondoka.
Uwe mjumbe wa nyumba kumi utaachwa.
Una nini?
Una nini wewe kikubwa uache?
Umefanya kipi cha taifa?
Kipi taifa umelifanyia we mpaka uache? Wao wenye uwezo wao, wenye ulinzi wao, umpi mkono mpaka upimwe.
Mm. Mm.
Barabarani akiwa anapita bwana mkubwa, wajinga wote mnakaa pembeni.
Nakaa pembeni.
Anapita bwana mkubwa peke yake barabarani. Na ikitokea mahala umegonga lile gari, wewe ndio unahesabia umegonga. Yaani limekugonga, wewe unahesabiwa ndio umegonga kwa sababu umepita katika msafara wa bwana mkubwa.
Umegonga. Eh.
Lakini malakul mauti anakuja anachukua roho mumu, anakuacheni mnalia tu, watu mnampeleka kaburini, maisha duniani yameishia hapo.
Mm. Ameishia hapo.
Unaenda kulipwa ulichokifanya katika dunia. Nini sasa umebeba cha kwenda nacho kaburini? Hilo ndo swali unatakiwa ukilala ukiamka ujiulize.
Mm.
Ikiwa leo Max mimi nitakufa hapa, nitakwenda kaburini, watu watanizika mkononi, nimebeba nini cha kwenda kumwambia Mungu?
Mm. Mm. Nitasema nini?
Maxi, unakuja duniani una kitu, umetoka kwa babako na mamako una chochote, lakini umekuja duniani umetafuta vitu wewe, magari, majumba, nini, kila kitu, lakini siku ya kuondoka kwenda kaburini uondoke na kitu.
Mm. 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 Na kitu.
Alafu cha ajabu, siku ya kiyama ukiulizwa pale mahakamani, Mungu anakuuliza kuhusiana na vitu. Nyumba yako ilifanya nini kwenye dini?
Mm. Mm.
TV yako ilitumikaje kwenye dini? Ibada zako ulizifanyaje? Mali zako ulizifanya? Ndio Mungu alivyo.
Okay.
Kwa hiyo watu wanajihadaa kujiona tunapumua hizi punzi. Punzi kama luku.
Mm.
Umeelewa? Punzi kama luku, si unatia umeme wa 10,000, alafu unafanyaje?
Okay. Luku. Eh. Unawaka.
Unawaka alafu unamalizika 9 8, na punzi ndio hivyo hivyo.
Eh.
Inawezekana una punzi wewe.
Eh, sawa.
Umeelewa?
Okay, sawa.
Umeme si unatia 10,000?
Eh.
Alafu si unatumika unaisha? Na punzi ndo zilivyo, kila ukipumua punzi zinafanyaje?
Mm.
Zinamalizika, mwisho zitakata jiji na kwenda zako kaburini. Sasa watu wavokuwa wana huruma, tani za mchanga wanakupiga jofu na kutakuja kugawana vya kwako.
Mambo mazito haya.
Hatari Maxi. Dunia hii achana nayo.
Mm.
Dunia hii watu wasidhulumiane, watu wasifanyiane mabaya.
Mm.
Sio kwa sababu wewe una madaraka unamuonea mwenzio, kamata weka ndani, piga ua, haisaidii. Walikuwepo wakubwa kama hao wanafanya hizo kazi na waliondoka, wameenda kwa Mungu kujibu kile ambacho walichofanya katika dunia. Sasa wewe unakwenda kaburini ushaua sana, unakwenda kaburini ushadhulumu sana, unakwenda kaburini ushafanya maasi sana, unakwenda kaburini ushawaonea wanyonge sana.
Mm. Mm.
Unapokelewaje na Mwenyezi Mungu aliyakuwa una matendo machafu?
Mtihani huo.
Maxi, mali hazina thamani kwenye maisha. Au unaonaje?
Kweli.
Mimi nikupe mfano mmoja mdogo tu uone kwamba mali hazina thamani katika maisha.
Ndio.
Si labda umekuja, mtu anakuja msikitini kapaki V8, new model.
Mm.
Kaendaenda swala ya saa 7, saa 10 anakuja na Crown new model.
Mm.
Saa 12 anakuja na Alphard, saa 2 anakuja na Noah.
Mm.
Alafu huyo anachukua watoto wake Mnazi Mmoja, Posta, Masaki kutumia, usiku anaenda kulala.
Anaenda kulala.
Jiulize kule kubadilisha badilisha magari anaongezeka nini?
Hakuna. Labda zaidi ya sifa tu.
Si sifa tu ambazo zinamuongezea nini?
Mm.
Muongezee chochote. Leo chukua V8 lako nenda Mtwara, mimi napanda Morning Nice naenda Mtwara, kufika ni kule kule.
Kule kule.
Wewe utafika na mimi nitafika. Sawa sawa, kila biliani na nyama ya ngamia na kapina, mimi nikapiga ugali mlenda na tembele kushiba.
Okay. Kule kule.
Wewe utashiba na mimi utanishinda mboli tu. Itatokea biliani, mimi itatokea tembele.
Na kishaingia kimeingia.
Lakini basi na inawezekana mimi nikawa na afya bora kuliko wewe unayekula biliani.
Unakula biliani.
Waache maisha duniani, sio maisha ya kunyanyasana haya. Haya maisha kila mtu ana muda wake, ndio maana kila siku nakuta leo juzi afande Chiko huyo tumemzika, anatoka nyumbani na kwenda kwenye safari zake, anapata ajali, muda wake umefika.
Okay. Mm. Umefika.
Unaweza ukalalamika mtu ana makosa mwenye gari, no, mtu afi mpaka muda wake ufanyeje?
Mm. Ufike.
Ufike. Ukishafika unaondoka. Sio, umeelewa?
Oh.
Ingawa vijana wana maneno yao sasa hivi, hata wauni unajua Maxi hawaamini kama kuna vifo vya kawaida.
Mm. Hawaamini.
Hawaamini. Muuni akienda mahala, muuni mwenzie labda kapola barabarani afu anakimbilia sokoni.
Wanajua kuna mtu huyo. Mm.
Watu huyo huyo piga kamata, wakampiga kafa.
Mm.
Wenzio akikaa maskani wanatia na ujinga. Yule mwana kufa kataka mwenyewe.
Okay.
Unaiba alafu unanyosha barabara.
Nataka mwenyewe.
Kwa nini raia wasikuungie?
Na kwa nini siku hiyo afe?
Basi.
Ameanza leo.
Kwa nini siku hiyo afe? Maanake muda wake umefanyaje?
Ameanza. Mm.
Hata we Max tukikwambia mzee Saidi kafa, utauliza alikuwa anaumwa nini sukari bwana. Miezi 6 imemhangaisha mpaka kafa, mtu anajitoa. Ndio maana mimi katika maisha haya soda, juisi aka. Alafu kila asubuhi nafanya situmii, wanasema mtu situmii mimi.
Tumii hivi. Eh?
Yule kafa kwa sababu hivyo wanavyotumia, mimi situmii.
Mm.
Au bwana Dula kafa nini boda boda, kaingia vibaya, kapigwa.
Mm.
Kumbe kwenye maisha yako shako na mimi napanda boda boda.
Mm. Upande boda boda wewe.
Lakini upande usipande Max, kuna siku utakufa tu.
Utakufa tu.
Utaondoka kwenye maisha.
Okay.
Hii dunia tutaiacha.
Okay.
Watu waishi hapo, tutumie kumi la mwisho kwa ajili ya kujipinda kutafuta pepo.
Mm.
Hatujui kama Ramadhani ya mwakani tutaikuta au tutakuwa makaburini, hakuna anayejua hilo.
Mm. Mm. Okay.